Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Simba oye! Yanga oye! Mheshimiwa sana, ninaomba nisiwapotezee muda wenu. Nimeona ni heri, ni jambo jema nikiwasalimu. Nimefurahi sana Ibon, nimeweza leo kufika hapa na kutuletea jambo zuri kubwa namna hii lililowaleta vijana wengi sana wa mji wa Mafinga, lakini wilaya ya Mufindi kwa ujumla, lakini pia nimesikia kuna wengine wanatoka nje ya Mufindi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale ambao mnatoka nje ya Mufindi, karibuni sana. Lakini wale wenyeji nimefurahi kuwasalimu, lakini nimefurahi pia kuwaona mkishangilia. Nina imani kwamba hamtafungwa wowote mnaohusika. Kama ni Yanga nina imani hautafungwa, kama ni Simba nina imani pia hautafungwa. Lakini niwahakikishie na usalama kabisa, na nina imani hamtafanya vurugu kwa matokeo yoyote yale ambayo yatatokea. Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru sana Ibon kwa nafasi ambayo umenipa kuwasalimu, lakini ninaomba niwaambie jambo moja la msingi sana ambalo ametoka kulisema muda sio mrefu Edo hapa, kwamba tunafahamu kwamba kesho tutafunga zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kushiriki serikali za mitaa. Lakini ndugu zangu, tufahamu uandikishaji si lazima kwa sababu ya uchaguzi, si uchaguzi pekee, lakini pia kuna mambo mengine ya msingi ambayo utahitaji kutambulika katika daftari la mkazi. Tunakwenda kutoa mikopo ya 10% kwa kina mama, kwa vijana na wenye ulemavu. Na kwa wilaya ya Mufindi tunategemea kwa bajeti tuliyopata ni shilingi bilioni 1.9. Hizi fedha zitagawanywa kwa vijana, kwa wanawake, kwa vikundi. Lakini ili uweze kupata hizi fedha lazima uweze kutambuliwa, na namna pekee ambayo unaweza kutambuliwa ni kwa kutumia daftari la mkazi. Lakini ziko pia pembejeo ambazo wanafanya usajili kwa kutumia daftari la makazi. Utaomba ulete utambulisho wako ambao huo utautoa kutoka kwenye mtaa au kitongoji unachoishi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakumbushe tu umuhimu wa kujiandikisha katika daftari hili la kudumu la mkazi kwa sababu ya matokeo na matumizi ya sasa na baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nisiwachoshe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.